Nunua mashamba ya Solai Ruyobei wameitaka serikali kuhakikisha kuwa shamba lenye mzozo la Oljorai la ekari 8,000 lililoko katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, limelindwa dhidi ya kuingiliwa na watu wengine. Haya yanajiri kufuatia jaribio la mamia ya wanachama wa kampuni ya Lari Nyakinyua juma lililopita kuingia katika shamba hilo ili vilevile kuweza kutibuliwa na maafisa wa polisi. Inadaiwa wakurugenzi sita wa kampuni ya Solai waliweza kujitenga na mkataba uliotiwa sahihi kati ya mkurugenzi mmoja ama mmoja wao na wakurugenzi wa kampuni ya Lari.
Ya kwamba hii ni ya national government, na vile inakuwa ya national government, nataka niulize ya kwamba mjumbe wetu, hii ni mradi ule ambao inafaa afuatilie haswa. Ukitoka hapa is almost 800 meters mpaka kwa ofisi yake. Kwa kweli mheshimiwa afuatilie na ajue ya kwamba hizi pesa zimefika kwa yule ambaye alikuwa ni contractor ama ni mchezo unaendelea baina ya wawakilishi na ule contractor.
Tumewapea 21 days, ultimatum ya 21 days.
Yes.
Kama hii kitu itaendelea kusimama namna hii, maana kuna wanafunzi sasa wamerendi nyumba hapa, walikuja wakijua kwamba wataanza admission hapa January.
January.
Na mpaka leo wako kwa manyumba za watu hapa wanalipia na wana fedha, maana wanatoka kwa familia maskini. Mimi tutatoka na vijana wetu tuandamane. Kitu ya kwanza tutaanza nayo, tutang'oa haya mabati yote ili tutengenezee hawa wanafunzi nyumba, zile temporary houses, wakae ndani wakingoja huu mradi ukamilike.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za yanayojiri mchana wa leo. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa.